Baada ya kutokea sintofahamu katika kitongoji cha Ndungi, kijiji cha Kibosho Kindi, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, polisi wameshindwa kufukua mwili unaodaiwa kuzikwa kimakosa baada ya ndugu kudai hawana taarifa hiyo na kutaka waonyeshwe kibali cha kuwaruhusu kufanya hivyo. Mwili huo unaodaiwa kuwa ni wa Richard Shaw aliyefariki dunia Juni 19, 2024 ulitakiwa kufukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa vipimo vya vinasaba, yaani DNA, baada ya familia moja kuibuka na kudai mwili huo ulizikwa na si wa marehemu Shaw bali ni wa kijana wao. Mahakama iliamuru mwili huo ufukuliwe ili kufanyika kwa vipimo na taratibu zingine za kisheria zifuate. Hata hivyo, polisi Jumapili Septemba mosi 2024 wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi wakiambatana na madaktari wawili walifika kwa ajili ya kufukua mwili huo, lakini ilishindikana baada ya familia kudai kutoshirikishwa na kutaka kuoneshwa kibali cha kufukua mwili huo na polisi hawakuwa nacho. Polisi walilazimika kuomba kutumiwa kibali hicho kwa simu ambacho walieleza walikiacha ofisini, lakini familia hiyo ilikataa na kudai wanahitaji kukiona, hali iliyosababisha kuahirishwa kwa shughuli hiyo.
Waje kwa siku rasmi. Waje kwa siku rasmi.
Sio taratibu za kimaisha.
Kufukua tu kama mvua hivi asi.
Labda Jumatatu.
Lakini tumewazuia kwamba sisi hatujawazuia, lakini tunataka tuende kisheria.
Mimi kama Jubilant Lokeni Show pia tukawaambia kwamba kama mmekuja hivyo kisheria, hata mjini akija mahali anaruhusiwa uje na kitabu cha kusaini au kibali cha kuchukua mwili. Wakatuambia kibali hamna, wakapiga simu polisi, wakafuadiwa message kutoka polisi. Tukawaambia hiyo sio kweli, sisi tunataka kitabu cha kusaini kama au kibali cha kufanya nini, cha kuchukua mwili wetu, kwa sababu wakati tulikwenda kuchukua hii maiti pale polisi, tulikuja tukaambiwa taratibu za kuchukua maiti pale. Kijana alikuwa sehemu ya biashara zake kutoka na kuingia nyumbani. Sasa alipokuwa anatoka na kuingia, tukapata taarifa amepata ajali kwenye biashara zake huko. Tukafuatilia, tulipofuatilia tukakuta polisi baada ya siku tatu. Tukakaa pale, serikali katupa leteni picha, leteni sijui taratibu za ubatizo, taratibu zote za uongozi wa kijiji tukapeleka. Tulivyopeleka, serikali ikaidhinisha, wakatupa vibali, tumemaliza ndani ya wiki tatu ya nne tunaitwa polisi. Tunaambiwa jamani, ule mwili sio wa kwenu. Leo hii polisi mnatugeuka mnasema mwili sio wa kwetu. Anayodai mwili ni wa kwake. Wanalalamika kwamba mwili huu sio wa kwa Shaw, ni wa upande mwingine ambao sijui uko wao. Tulikubaliana kesho tuonane polisi ili tupate mwafaka wa haki za mtu pande zote mbili.
Kwamba wewe na huyu na yule baba na ndugu zako wengine wote
Na yote atakayependa kusindikiza ruksa.
Tufike pale. Tukifika pale maamuzi yatatolewa ili na nyewe muweze kusikiliza kwa.
Mimi naitwa Obedi Lema, mwenyekiti wa kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kindi, kata ya Kibosho. Leo tarehe 1, askari wanipigia simu kwamba watakuwa na zoezi la kuja kufukua mwili kwenye kitongoji changu. Zoezi hilo walisema wangekuja kulifanya. Walipokuja kufanikiwa kuja kufukua mwili, kwa sababu hawa ambao walikuwa na mwili walikuwa hawana taarifa. Cha pili, siku ambayo wanakuja kufukua mwili walihitaji waonyeshwe kibali cha mahakama ili wao wawe wajiridhishe kwamba ni kweli kwamba walikuwa wanafukua kihalali. Kile kibali hakuweza kuonyesha hawa ambao walikuwa na mwili wa marehemu. Kwa hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Cha mwisho, hawa wana mila na desturi zao, ukifukua makaburi wana mambo hawawezi kuacha kaburi wazi. Kwa hiyo walihitaji pia muda wa kuandaa ili wasiache kaburi lao wazi. Kwa hizo mila zao nazo mila zinachangia. Kwa hiyo ukimwambia fukua, aliache kaburi wazi, alafu wao wanakaja, wana mila zao na desturi ambazo hawawezi kuacha kaburi.